إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hutuba iliyopita tulielezea Arrafidha jinsi wanavyokataa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kudai kwamba hadithi wanazozikubali ni hadithi zilizopokewa na Ahlul Bait peke yake. Pia tulielezea aqida ya hawa Mashia Rafidha wanavyowakufurisha masahaba wote wakiwemo makhalifa wanne na pia mama Aisha na mama Hafsa radhiyallahu anhum ajma'in. Leo tunaelezea itikadi ya hawa Mashia Rafidha katika ndoa ya mut'a. Almut'a au an-nikahul muaqqat, ndoa ya muda, an yatazawaja ar-rajulu al-mar'a ila ajalin muayyan biqadrin ma'lumin min al-mal. Ulamau al-umma wanaarifisha ndoa ya mut'a kwa taarifu hii kwamba ni mwanamume kumuoa mwanamke kwa wakati maalum, muda fulani, kwa kiasi kadhaa na kinachojulikana katika mali. Kumuoa kwa siku moja, kwa siku mbili, kwa mwezi mmoja, kwa miezi mitatu, kwa mwaka mmoja, kwa miaka mitatu, wa hakadha. Ni kumuoa kwa muda maalum. Kwa hiyo hii inaitwa almut'a au nikahul muaqqat. Ndoa hii asili yake katika mwanzo wa Uislamu, kwanza ilikuwa ni halali, halafu ikaharamishwa, halafu ikahalalishwa kwa dharura, baadaye ikaharamishwa milele ila yaumil qiyama. Al-Imam Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah yaqul: la a'lamu fil islam shay'an uhilla thumma hurrim thumma uhilla thumma hurrim ghayra al-mut'a. Al-Imam Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah, nasiru sunna, anasema sijui jambo lolote katika Uislamu lililohalalishwa kisha likaharamishwa kisha likahalalishwa kisha likaharamishwa isipokuwa ndoa hii ya mutaa. Ilikuwa ni halali ikaharamishwa, halafu ikahalalishwa kwa dharura, halafu ikaharamishwa milele, iwe ni kwa dharura au si kwa dharura, ni haramu. Fi sahihi Muslim an Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala رخص لنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في متعة النساء عام أوطاس 3 أيام ثم نهى عنها. Anasema alituruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia mutaa wanawake katika mwaka wa Autas kwa muda wa siku 3, kisha akaikataza. Wa fi sahihi Muslim aidha an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha an nikahi almut'a wa an luhumi alhumur alahliya thamana Khaybar. Wa fi riwaya naha an mut'ati an-nisa wa an luhumi al-humur al-ahliya yawma Khaybar. Alhadith fi sahih Muslim. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza ndoa hii ya muta, pia amekataza na kuharamisha punda hawa wa mjini siku ya Khaybar, siku ya vita vya Khaybar mwaka wa 7 min alhijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha ndoa ya muta milele, pia akaharamisha Waislamu kula nyama ya punda hawa wa mjini siku ya Khaybar. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anajua uhalisia wa ndoa katika sheria ya Kiislamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndoa kwa ajili ya huba na mapenzi na rahma kwa mume na mke. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia swala hili la ndoa ni katika alama zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mwanamke ni sakan, ni mahali pa utulivu kwa mwanamume. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaamrisha Waislamu wadhaane watoto wengi ili wawe wengi Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayat liqaumin yatafakkarun. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akihimiza Waislamu wazae sana, Mtume anasema tazawwaju alwaduda alwalud fa inni mukathirun bikum alumama yawma alqiyama. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil. Tazawwaju alwaduda alwalud, oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwanamke mwenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, kwani mimi nitakuwa ninakithirisha na umma mwingine siku ya Kiyama. Umati wangu utakuwa mwingi kuliko umma nyingine zilizopita. Mtume sallam akiamrisha sala la kuzaa sana Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ndoa hii ya muta iliyohalalishwa haina lolote katika masala hayo yaliyowekewa ndoa ya kisheria. Haina mapenzi, haina rahma, haina kuzaa, haina lolote katika makusudio ya ndoa ya kisheria ya Uislamu. Arrafidha, Ashia, pamoja na kuharamishwa ndoa hii na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, marafidha wanaihalalisha. Na ndugu zangu Waislamu, jambo la kuhalalisha lililoharamishwa na Allah na mtume wake ni jambo la kufuru, au kuharamisha lililohalalishwa na Allah na mtume wake ni kufuru.
Mashia Rafidha wanahalalisha ndoa hii na wala hawana dalili yoyote katika Qur'ani wala Sunna. Dalili wanayoitoa ni dalili ya ndoa ya kisheria. Famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna faridha. Hii ndiyo dalili wanayoitoa Arrafidha. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa aliposema wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna faridha. Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea katika sura hii wale wanawake ambao ni haramu kuwaoa, halafu baadaye akaelezea wanawake ambao ni halali kuwaoa, akasema baada ya kuwaoa hao wapeni mahari zao, wapeni mahari yao. Hao wanawake mliowaoa kisheria kwa ajili ya kustarehe nao, wapeni mahari yao. Hii ni faridha, ni lazima. Sasa Rafidha wao wanachukua hii kwamba ni ndoa ya muta, hii famastamtatum bihi minhunna, wasema ni muta. Hakuna lolote, hakuna ushahidi wowote isipokuwa ni ukafiri wao tu wa kupinga Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba imepokewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini pia wanaikataa. Ali ibn Abi Talib wanamuadhimisha kwa sababu ni min ahli albayt, lakini hivyo hivyo hadithi hii wanaikataa na wanahalalisha muta. Itikadi ya Rafidha kwa nikaha hii, ndoa hii iliyoharamishwa ya muta, wanaifadhilisha ndoa hii, wanaona kwamba ndoa hii ni bora kuliko ndoa ya kisheria, na mtoto anayepatikana kwa ndoa ya muta wanasema ni bora mtoto huyu kuliko aliyepatikana kwa ndoa ya kisheria. Jaa katika moja ya vitabu vyao Manhaju Sadiqin an Mulla Fathillahi Al-Kashani, moja katika mashekhe wao wakubwa, anasema innal mut'ata min dini wa dini abai, innal mut'a min dini wa dini abai, faman ya'malu biha ya'malu bidinina, walladhi yunkiru almut'a yunkiru dinana, bal innahu yadinu bighairi dinina. Anasema huyu Fathullahi Al-Kashani katika kitabu chake hicho Manhaju Sadiqin, anasema mut'a ni dini yangu na ni dini yetu na ni dini ya baba zangu. Mwenye kufanya mut'a akaoa kwa ndoa ya mut'a, huyu ndiyo ametekeleza dini yetu, na ambaye anakataa mut'a huyu hayuko katika dini yetu, bali yeye anafanya mambo ambayo hayako katika dini yetu. Halafu anaendelea anasema walwaladu, mtoto, walwaladu alladhi yahsulu fil mut'a afdalu min alwaladi min alzawjati daima, mtoto anayepatikana kwa mut'a ni bora kuliko mtoto wa ndoa hii inayoendelea. Thumma akhiran yu'idu wa yukarrir wa yaqul wa munkiru almut'a kafirun murtaddun, mwenye kukataa mut'a ni kafiri na ni murtad. Sasa wa kwanza aliyekataa mut'a ni nani? Na wa kwanza aliyeharamisha mut'a ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye anasema wa munkiru almut'a kafirun wa murtaddun. Moja kwa moja anakufurisha Waislamu, bali anamkufurisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwani yeye ndiye wa mwanzo kukataza jambo hili la ndoa hii ya mut'a. Ndugu zangu Waislamu, katika kitabu chao kingine Na shekhe wao mwingine Al-Qummi yeye anasema katika kitabu Man la yahfadhuhu al-faqih, anasema Al-Qummi akipokea kwa Abi Abdillah, anasema inna Allah tabaraka wa taala harrama ala shi'atina al-muskira min kulli sharab wa 'awwadahum min dhalika bil-mut'a. Anasema huyu Al-Qummi, Allah tabaraka wa taala ametuharamishia ulevi wa kila kinywaji, wa ameharamisha katika Shia yetu, kundi letu la Kishia, ametuharamisha ulevi wa kila kinywaji. Wa awadhahum min dhalika bilmut'a, akawawekea badali ya hilo ndoa hii ya mut'a. Eti Allah amewawekea badali ya ndoa hii ya mut'a. Kadhib, dajjal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhib wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Anamzushia, anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo. Ndugu zangu Waislamu, Ar-Rafidha katika ndoa hii ya mut'a hawaweki idadi maalumu ya wanawake, hawaweki idadi maalumu ya kuoa wanawake hao wa mut'a. Unaweza ukaoa zaidi ya wanawake wanne katika ndoa hii ya mut'a. Hii ndiyo itikadi yao hawa Rafidha wa Shia. Fi furu'i al-Kafi lilkulaini والتهذيب والاستبصار فيما اختلف من الأخبار cha Sheikh Tusi Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi, moja katika mashekhe wao, anasema amepokea kwa As-Sadiq, anasema dhukirat lahu al-mut'a, aliuliziwa kuhusu mut'a. Dhukirat al-mut'atu lahu, alitajiwa ndoa hii ya mut'a. Ahiya min al-arba, je ni kwa wanawake wanne? Faqal tazawwaj minhunna alfan fa innahunna mustajarat, oa katika wao hata 1000, kwani wao ni mustajarat, wamekodishwa tu. Tazawwaj minhunna alfan fa innahunna mustajarat. Wanasema hivyo Mashia. Muhammad ibn Muslim katika mashekhe wao, yarwi an Abi Jaafar, anapokea kutokana na Abi Jaafar, naye anaulizwa hivyo hivyo kwamba je, hawa ni wanne peke yao wanawake wa kuoa mut'a? Anasema la, fa innaha la tutallaqu wala tarithu fa hiya fa innama